Hujambo mpenzi, karibu tena kwenye channel yangu, na leo nimeletea jinsi ya kupika mahamri ya nazi kwa njia ya haraka haraka. Kweni nami hadi tamati. Hizo ni nazi, after ushazikuna, utazichuja kutumia kifumbo ama kutumia chungio. Utamimina unga wako kwenye sufuria kama unavyoona, na mahitaji ni unga ngano, hiyo ni ya hamira, tuko na iliki, tuko na sukari, tuko na nazi ambao ni tui na cowboy ambao ni samli. Kwa hiyo kama nilivyosema, unga ngano ilikuwa ni kilo 1 tuseme na mobile, kilo 1 na mobile. Sukari utaweka kiwango cha sukari robo igenye mara mbili kwa wale ambao hawapendi sukari nyingi, na kama basi wapenda sukari nyingi maisha robo bakishi tu kidogo. Kwa hiyo utaweka sukari yako kama unavyoona kwenye hiyo video, na tuko na tui tushatuja tui, tushatuja tui letu zito, utaweka kando. Hiyo ni iliki. Kama hutaki kuponda ponda na kinu, unaweza ishambua na uongeze sukari kwenye kibao, alafu ufanye kama unavyoona kwenye hiyo video, na utaweka. So far tumeweka unga, sukari na iliki. Kwa hiyo tuko na hamira. Hamira unaweza kwenye tui hilo zito ukipenda, na kama utapenda basi utaichanganya, utaweka tu hivyo kama unavyoona kwenye hiyo video. Lakini huwa ni hatari, unaweza pata hamira yako iliingia baridi haifanyi. Kwa hiyo vizuri uweke kwenye tui ama kwenye maji. Na baada hapo utaongeza samli vijiko viwili ama vitatu, utategemea na mapenzi yako pia, lakini samli pia hakikisha imekolea vizuri, lakini usiweke mafuta mengi sana kwa sababu tunatumia nini, nazi. Ya utachanganya hivyo, utachanganya unga wako ili kila kitu kilichokiweka hapo ndani kichanganyikane na unga vizuri kabla ya kuweka tui lako ama maji yako. Unaweza tumia maji ama unaweza tumia tui, lakini hii tumesema ni mahamri ya nazi. Kwa hiyo utaweka tui lako zito ambao umelichuja, na utaendelea kuchuja hadi nazi yako itakapoisha ama hadi unga wako utakapofika pale ambapo wewe mwenyewe unapenda. Utachanganya hivyo hadi upate muonekano mzuri, na hakikisha haya ni mahamri, hakikisha unga wako si mwepesi kama wa chapati na wala si mzito sana. Kwa hiyo utaendelea kuchanganya changanya, ukiona bado utaongeza maji, utaendelea kuuchuja kwa sababu bado nazi iko kama unavyoona, utaendelea. Na kama utumia maji basi utaendelea kutia maji. Bora tu uwe makini usitote unga wako, usiwe mwepesi sana na wala hakikisha usiwe mgumu sana. Wanawake njooni, hapa ndo mwenye mambo. Haya, tunaendelea mama. Utachanganya hivyo, utakaza mkono. Hapa mwanamke kujiamini, na unajiamini na unga hapa. Kama mnavyoona hivyo, mama yake ankazana na dera lake mwenyewe. Kwa hiyo utachanganya hivyo kama unavyoona kwenye video, na poleni sana kwa sababu nimechukua muda mwingi bila kupost, lakini saa hizi kusema kweli, saa hizi nimerudi. I'm back. Saa hizi nimerudi na promise kuwa nitakuwa na post video moja per week, ama nitajitahidi kama nitakuwa nashika sana basi nitajitahidi baada ya kila wiki mbili nitakuwa na post video kama mbili ama hiyo moja. Kwa hiyo naomba tafadhali wale ambao hawaja subscribe msubscribe, na wale ambao mmesubscribe asanteni sana. Naomba muendelee kushare video zangu, kutoa comment na kuniambia nipike nini next. Nawapenda sana na nafurahia uwepo wenu. Kwa hiyo kama hapo tulipofikia unga wetu, naona muonekano uko vizuri, si mgumu sana na si laini sana wa chapati kama unavyoona. Kwa hiyo hapa sasa kazi ipo. Kazi ni kukanda, uhakikishe unga wako umelainika vizuri. Uhakikishe unga wako umelainika vizuri. Hapo utakaa staili zote hapa, lakini uhakikishe unga wako umelainika vizuri. Kwa hiyo utakanda hivyo. Utakanda wewe kutumia nguvu zako, kutumia mikono yako miwili, kama utaweza mkono mmoja basi Ili mradi tu unga wako ukandike vizuri, ulainike. Na hivyo nilivyokata, unaangalia kama unga wako una vitundu tundu. Basi ukiona unaanza kufanya vitundu tundu, ujue unga wako uko karibu kulainika. Na ukiona bado viko mbali mbali, basi wewe endelea kukanda. Ongeza nguvu, ongeza bidii, endelea kukanda hadi unga wako ulainike vizuri, mahamri yako kiala ajabu. Kwa hiyo utaendelea kukanda hivyo hadi unga wako uhakikishe umelainika vizuri. Wakaza mkono. Na ukiona unga wako wa kulemea sana, utakata hivyo, utapunguza madonge, unaweza weka madonge matatu, mawili. Kama mwenyewe waweza, una kifua, unaweza kanda kwa pamoja. Lakini mimi niliona wanilemelea ndo nikapunguza vipande viwili hivyo ili iwe rahisi kukanda. Na baada ya kuona unga wako umelainika hivyo, after kuganyaganya ni rahisi kukanda na ni rahisi pia kulainika. Kwa hiyo utachanganya unga wako kwa pamoja. Utachanganya vizuri kwa pamoja, uchanganyikane vizuri. Alafu sasa tunaenda step nyingine. Guess step nyingine ni gani? Kukata madonge. Unakata madonge kama si mnajua mahamri venye yanapikwa. Kwa hiyo utakatakata madonge hivi madogo madogo. Utakatakata madonge yako hivyo. Mwanamke bomba huyo. Na ukimaliza kukatakata, utakatakata hivyo madonge yako, utategemea na unga ni itatoka madonge mangapi. Kwa hiyo utatengeneza hivyo madonge yako kama unavyoona kwenye hiyo video. Ni rahisi sana, si ngumu. Kama ushazoea kitu unaona tu ni mambo ya kawaida haya. Kwa hiyo utatengeneza madonge yako hivyo kama unavyoona kwenye hiyo video. Madonge yanaweza kuwa makubwa ama madogo, itategemea na size yenye unataka. Kama unataka mahamri makubwa makubwa, basi utaweka madonge makubwa makubwa. Na kama unataka mahamri ya wastani, utaweka madonge medium. Na kama unataka madogo, utaweka madogo. Yetu ilikuwa medium, si makubwa wala si madogo. Na baada hapo utaanza kusukuma madonge yako, ukitengeneza hivyo, utengeza mduara, alafu unakata mara nne. Utaweka unga kidogo, usukume. Na mjue cooking is an art. No, kuna wengine huwa hawatii unga hapa, wanaweka kwenye mafuta wanasukuma. But sisi inategemea penye umefunzwa. Kwa hiyo usijali kwa hilo, bora mahamri yatokee vizuri na end product ndo muhimu zaidi. Na after hapo utapanga mahamri yako hivi ili yaumuke ama yafure. Itategemea na mahali penye uko. Kama kuna baridi basi atachukua time, lazima uyafinike. Na kama kuna joto kama huku kwetu, si lazima uyafinike. Baada kama jisa, hata si jisa, nusu saa itakuwa ishaumuka kama unavyoona, na utaanza kuchoma mahamri yako. Hapa tulikuwa nyumbani, kwa hiyo haina haja, tulikuwa nje. Kabidi tutumie kuni. Na hapa nilikuwa nilisahau kupiga video kutoka mwanzo. Kama mnavyoona mafuta kambi yashaanza kwa mwisho mwisho, ilikuwa maisha mahamri yake pia ilikuwa mwisho mwisho. Nilisahau kuchukua video, mtaniwia radhi kwa hilo. Lakini kwenye step na guess kila mmoja anajua yani from hii step kila mmoja anajua. So kama unavyoona mahamri yangu ilikuwa nishaanza kupika, ilikuwa nasahau kuchukua video. Nilipokumbuka ndo nikachukua video. Kwa hiyo process ni hiyo hiyo ya kuchoma mahamri. Hata kuna video nyingine pia nishaye post. Ya, na baada hapo, baada ya mahamri yako kuiva, utageuza upande mwingine kama hivyo. Uhakikishe yameiva vizuri, yamebadilika rangi yote. Asanteni sana kwa kuangalia video yangu. Shukran sana, nawapenda nyote. Tuonane tena kwenye video nyingine, na naomba msisahau kusubscribe kwa wale ambao hamja subscribe, na kucomment, kulike na kushare my video. Asanteni sana, nawapenda. Let's meet on another video. Bye. I love you.